Hello, hello ndugu mtazamaji, karibu tena. Niko hapa ili niweze kukuletea update ambazo zinajiri kufikia sasa hivi. Kuna watu wengi walikuwa wanasema hoi Wamboi amefukuzwa, hoi Wamboi kazi vipi? Sasa basi nawaambia Wamboi bado yuko hapa hapa. He's here to stay. Hata jana mulisikia nyinyi wenyewe Senior Dave akisema Wamboi apigiwe simu arudi kwa studio ili studio isije ikanyamaza kimya bila kuendelea na kazi. So that is why huwa ninawaambia in one way or the other, sisi kama wanadamu tunategemeana. Utanihitaji mimi na mwingine atahitaji mwingine, na hivyo ndivyo tunategemeana katika maisha haya. So Wamboi ni mtu wa muhimu sana katika hii field. Na kwa sababu Wamboi alionyesha ukakamavu katika kazi yake, ndio manake hata Senior Dave bado anamtambua Wamboi. Kama kuna dharura, lazima atasema Wamboi, ingia kwa ofisi usikirie mambo mengine yakiendelea. Halafu ndio unapata mtu mwingine huko huko nje, yeye kazi yake is only complaining. Wamboi amefutwa, Wamboi amefukuzwa, Senior Dave amefanya vibaya, huyu hujafanya vizuri, without even thinking. Ama ajiulize swali ama amwambie Wamboi, hebu niambie alikufukuza ama kulifanyika nini? Yeye anaanza kurusha mawe tu. Senior Dave amefanya vibaya. Oh, Senior Dave sijui nini. Just talking. Senior Dave hajakosea. Senior Dave hajamtupa Wamboi. Na niliwaambia siku ingine, Senior Dave amempatia tu muda kidogo ili aweze na yeye kuweka yale yenye amemfundisha in action, aweze kuona kama kazi anaweza. Angekuwa amemfuta na akamwambia kabisa, sasa wewe kufika saa hii I don't need your services, angeweza kumuita tena kwa studio akisema kwa sababu wao wameenda mission, wacha Wamboi akuja ashikilie ndani ya studio. Hangeweza kumuita at all. Lakini kwa sababu hata Senior Dave mwenyewe anatambua kile chenye Wamboi anafanya, ndio maonake amemuita Wamboi akuja ashikilie katika ofisi. Wamboi, uko wapi? Watu wako hapa nje wanaulizia uko wapi? Hukufika ofisini, mbona hatujaona update yeyote? People are looking for you. Watu wanakuangalilia nini? Any update, Wamboi? Tupatie update. Yes. People are waiting. Tunangojea ni nini kinaendelea. Wamboi, watu wanakutegemea bwana, na watu wanakupenda. Watu wanangojea sana kwa hamu wakuone ukiwa kwa Senior Dave. Ndio sasa tuone wale ile timu ya roho mbaya ikiwa imeshindwa. Wakisema oh, sijui Wamboi. Wamboi alikuja kuharibu ndoa ya wenyewe. Wamboi alikuja mambo mingi yenye haina miguu wala mikono. Nonsense, just nonsense. Wamboi aende huko. Wamboi alikuja kuharibu. Wamboi sijui nini. Mbona Senior Dave hakuita na Anita akuja kwa studio? Mbona hakusema Anita akuje kwa studio ashikilie waili wakiwa kwa mission? Akaita Wamboi kwa sababu anajua hata yeye Wamboi akiwa area mambo ni sawa, kazi zitafanyika vizuri. So wale wenye wanapiga domo tu midomo chuchu hivi chuchu chuchu kama machura, sahau. Wamboi is here to stay. Na kama ni kazi Wamboi ataendelea kufanya tu. Acha kupiga tu domo. Sijui hii itafanyika. Mnyota mnakaa kama Kasongo. Kasongo yeye. Ungali na ngai. Simeon, Uncle Simeon, mumsalimie mkimwona bwana. Mumsalimie sana. Na kama hujaweza kusubscribe kule kwa Uncle Simeon, subscribe. Team Dave hapa ndani, subscribe bwana. We are die hard of Senior Dave. Sisi hapa tunarekebisha Tunachonga, tukiona kitu chenye kinafanyika si kizuri tunasema this is wrong. We don't fear anybody. Hatuogopi. Kama tumeona kama juzi mliona tukisema hapana, mlima usiguswe, mlima usiguswe. Hata senior Dave tumwambia ukweli. Usije ukagusa mlima wa Fred. Huu mlima umejengwa na hawa mafans. Alafu uguse mlima ukisaidia Turukei. Usiguse mlima. Na tunaamini senior Dave mahali huko. Huo mlima tafuta fence. Fence ya huo mlima vizuri. Utakaporudi tena ofisini tumalizie kujenga huo mlima.